Amezunguka vizuri sana Zuzon Emmanuel Kiagu Kipre Junior ataweza kufika anapotaka, ameng'ang'aniwa na Cliff Boyoya. Mwamuzi anasema hapana, hiyo ni foul. Kalimangonga Ungala, kocha nani anapiga free kick? Ilunga! Magical free kick. Idris Ilunga Mbombo anafanikiwa kuweka kambani free kick moja murwa. Ni fomu nzuri anaendelea kuionyesha katika mechi za kirafiki. Alifunga bao katika mchezo uliopita dhidi ya JKU, lakini leo anafunga pia. Lakini kumbuka tu katika wafungaji anapacha na Prince Dube pale ligi kuu, wote na mabao 7 kila mmoja. Anachozidiwa na Prince Dube ni asisti. Dube ana asisti 3 wakati yeye hana asisti hata moja. Good free kick. Ni wakati mzuri kwa Azam. Hussein Abel Thomas ameshughulishwa. Wakati ule ambaye aliingia kuchukua nafasi ya Isa Liundala alikuwa ni Ali Mohamed. Sisi pia anaingizwa cross ndani ya box, nafasi kwa Azam, Ismail Azizi Kada, bado Dube. Wanaotoa hukumu kwa KMC leo ni wale vinara wa mabao ndani ya kikosi cha Azam Football Club. Idris Ilunga Mbombo alifanya kazi hiyo kabla ya kwenda bench, lakini amekuja kufanya kazi hiyo Prince Mpumelelo Dube. Anamwacha hoi Robert David Mapigano Kisu. Mbombo alimfunga Hussein Abel Thomas, Prince Dube anamfunga Robert David Mapigano Kisu. Wanakuja kati kwa mara ya pili KMC baada ya kutundikwa bao. Nini watakifanya? Anaipambanisha Pasco, imefika, yupo kwenye nafasi nzuri sana kuingiza cross ndani ya box kule, inakuwa ni kona inayowakabili. Tumbukiza kona ile, ingiza ndani ya box, mpira nambambana kuondoshwa, nafunika moja kwa moja kwenye kamba. Wanafanikiwa kupunguza makali yale. Matheo Anthony Simon anarejesha matumaini kwa wana KMC, lakini pia pengine anawapa kitu benchi la ufundi katika yale ambayo amekusudia kuyafanyia kazi katika mchezo huu. Matheo Anthony Simon.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.